اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على.
Labda Ngagara Waislamu ni wadogo, nini wito wako kwa Waislamu ambao wangaliki na dhana ya namna hii?
Wito wangu kwa Waislamu wa namna hii ni kwamba ni vizuri waelewe kama tumeendelea, tumetoka mbali ni kweli, lakini ishara inaonyesha kwa kongamano la leo kama Waislamu wapo kwa idadi kubwa, na ni changamoto tu kwa viongozi ili wazidi kuwahimiza wao wanaitika kama walivyoonyesha leo kwa kazi za Kiislamu haswa katika kongamano kama hizi za kuhamasishana katika vitendo vinavyoendeleza Uislamu wetu hapa Ngagara.
Nini ambacho unachokiona kikifanyika hapa Ngagara kinaweza kikasaidia kuleta mwamko?
Kwanza ni kuwa kila mtu anayeishi hapa Ngagara kama Muislamu ajue kama Uislamu hauwezi kuendelea bila mchango wake. Sasa kwa hiyo tunahimiza watu Waislamu hapa Ngagara wajisikie kama Uislamu wa hapa unaendelea kwa ajili ya kujitolea kwao, kuitikia vitendo vya maendeleo hapa na kujitolea haswa, kujitolea kwa hali na mali ili tuendeleze Uislamu wetu hapa.
Neno lako la mwisho kwa mashehe ambao wamesimamia kutoa mada, nini ambacho ungetamani waendelee kuwa wanakuja au ndio mwisho?
Kwa kweli tumefurahi sana na tumeshtuka kwa kuona mada zilivyokuwa zimepangwa vizuri. Tumefurahi sana kwa hilo. Ni vema tuendeleze. Tunawaita mashehe wetu, tunawapongeza, tunafurahia kuwa wamekuja na mada zilikuwa zimechambuliwa vizuri, na ili tuendelee vizuri hapa Ngagara, tunapenda waendelee, iwe ni program ya kuendelea kwa nadra sana, iwe hata kila mwezi tuwe tunakuwa na kongamano kama hizi, ili Uislamu wetu hapa tuendeshe kuwa imara na tuwe na elimu kwa Waislamu wetu hapa.
Neno lako la kwanza kwa namna ulivyoona leo wakina mama wameitikia wito, ulikuwa unategemea kwamba wakina mama wa hapa Ngagara na watu ambao wamekuja kuitikia wangelikuwa wengi kama gisi wanavyoonekana leo?
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Kwa swali umeniuliza kutokana na wanawake jinsi wamehudhuria hiki kikao, mashallah, mimi naona wamejitahidi na Allah wazidishie kwa jinsi wamejitahidi, wakaja ni wengi, lakini tulikuwa tunapendelea siku nyingine inshallah kikao kingine wawe wengi zaidi ya jinsi tuliwaona inshallah.
Unaona nini kifanyike ili wakina mama wawe wengi zaidi yao?
Mimi naona siku tutakuwa na kikao kama hiki, tutatangazia kwenye magroup kutaka wote inshallah wajue, wenye hawakujua siku ya leo wajue wengi inshallah.
Na mna mpango wa kutaka kujua Waislamu ambao wanaishi hapa Ngagara Quartier 10? Mna mpango wa kutaka kujua Waislamu wanaoishi hapa Ngagara Quartier 10 ili kujua idadi yao?
Naam, kwa kweli hapa Ngagara huyu msikiti uko na miaka karibu 14 hapa. Tumejitahidi Kwa uongozi wenye tulikuwa nao miaka inaisha, tulikuwa tunajua idadi ya Waislamu wenye wako hapa Ngagara, lakini hivi nafikiri hatujui Waislamu wameongezeka, nyumba zimekuwa nyingi za Waislamu, lakini inshallah ni vizuri kujua idadi ya Waislamu wenye wako hapa Ngagara, itakuwa vizuri zaidi.
Tumalizie, uzito gani ambao mnaopata hapa Ngagara?
Uzito tunaopata hapa Ngagara kwa kweli, unajua hivi penye tuko mazingira yetu mwemo mataa manini, huo ndo uzito tunao hapa msikitini, lakini vingine inshallah tunajitahidi, hakuna shida inshallah.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.